Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Muhammed Amour Muhammed, mbunge wa Bumbwini, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ufaulu wa wanafunzi katika mtihani wa kidato cha nne umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka, ambapo katika mwaka 2018 watahiniwa waliofaulu ni asilimia 78.36 ikilinganishwa na asilimia 77.09 ya mwaka 2017, asilimia 70.35 ya mwaka 2016 na asilimia 67.91 ya mwaka 2015. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuongeza ufaulu katika ngazi mbalimbali za elimu. Hatua hizo ni pamoja na kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwa kujenga na kufanya ukarabati mkubwa wa miundombinu katika shule, ambapo katika kipindi cha mwaka wa fedha 2018/19 zaidi ya shilingi bilioni 93.8 zimetumika katika uboreshaji wa miundombinu ya shule 588 zikiwemo shule 303 za msingi na shule 285 za sekondari, lakini pia yakiwemo madarasa 1190, mabweni 222 na vyoo 2141, mabwalo 76 na nyumba 99. Mheshimiwa Spika, aidha serikali imeendelea kusambaza vifaa vya kufundishia na kujifunzia vikiwemo vifaa vya maabara katika shule na vifaa vya kielimu kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Vile vile katika kipindi cha mwaka 2017 hadi Aprili 2019 serikali imeajiri jumla ya walimu 17,884. Mheshimiwa Spika, pia serikali imeendelea kuimarisha idara ya udhibiti ubora wa shule ambapo imenunua na kusambaza magari 45 ya udhibiti ubora wa shule na pikipiki 2897 kwa ajili ya maafisa elimu kata. Katika mwaka 2019 2020 serikali inatarajia kujenga ofisi 100 za watumishi wa udhibiti ubora wa shule. Hivyo kujenga ofisi 100 za wadhibiti ubora wa shule na kuongeza idadi ya watumishi hao. Hivyo serikali itaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuendelea kuimarisha ubora wa elimu nchini.
Kwa vile suala la elimu kwa ujumla wake sio suala la muungano na kwamba Baraza la Taifa la Mitihani pamoja na elimu ya juu ndio vya muungano, sasa swali langu liko hapa. Sera za elimu pamoja na mitaala kwa vyovyote itakuwa ni tofauti baina ya Zanzibar na Tanzania bara. Sasa kwa nini serikali zetu mbili kwa lengo la kuimarisha elimu Tanzania zisikae pamoja zikatengeneza sera ya elimu na mitaala inayofanana ili kuinusuru Zanzibar kila mara kutokea 10 za mwisho? Asante Mheshimiwa Spika, dhamira ni kuimarisha muungano.